Alexia Asia Kamguna kwa mchango wako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nilikuongeza sekunde kama 40 hivi. Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Aida Joseph Kenan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwezo wake binafsi, kwa namna ambavyo ameandaa hotuba yake vizuri sana na mipango mizuri sana kwenye hotuba yake. Lakini nimpongeze pia naibu waziri. Tumeona namna ambavyo wanawajibika kwa muda mfupi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na mambo machache. Leo nitakwenda kwenye engo ya tofauti. Miaka yote 6 nilikuwa najikita sana kwenye utafiti. Nimeona mmeongeza fedha kidogo. Mimi naamini hakuna maendeleo ya kilimo bila kuwekeza kwenye utafiti. Leo mmewekeza hiyo fedha, lakini kuwekeza ni jambo moja na kupewa fedha ni jambo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia namna ambavyo waziri ameisoma hotuba yake na mipango yao ni mizuri sana. Unaona kweli kwamba mmeanza kusikiliza mawazo ya wabunge. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita zaidi kwenye Wizara ya Fedha. Na serikali ni vizuri mkatuelewa. Wakati tunazungumza bajeti hii ambayo imesomwa leo, bajeti iliyopita mpaka Februari, tukiwa tunakuja kwenye lile bunge la mwezi Februari, mlikuwa mmetekeleza kwa asilimia 35 tu ya fedha iliyoidhinishwa na bunge. Hili jambo kama wabunge hatuwezi kulifurahia. Tukiidhinisha fedha ni vizuri ziende kama tulivyoidhinisha kama bunge. Sasa kwa kuwa mipango yako ni mizuri na figa imepanda kidogo, sasa kupanda kwa figa ni jambo moja, tunataka fedha hiyo iende kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitajikita katika mkulima wa kawaida kabisa anayetumia jembe la mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuja kujenga hoja yangu kwa nini ruzuku ni lazima na sio ombi kwenye mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima wa kawaida kabisa kwa eka moja anakodi kwa shilingi 50,000. Mkulima huyo anaandaa hilo shamba kwa shilingi 50,000, inakuwa 100,000. Mkulima huyo kwenye ekari moja hiyo hiyo inabidi anunue mbegu mifuko 5 ambayo thamani yake ni 62,500. Mkulima huyo inabidi anunue mbolea mifuko 3 kwa bei ambayo imepita sasa hivi ni 360,000 kwenye eka moja. Mkulima huyo atafanya palizi mara mbili kwa 100,000. Lakini kuvuna, kupiga na kusafirisha kutoa shambani mpaka nyumbani, jumla yake nimepiga kwa ekari moja peke yake, anaweza kupata gunia 20. Huyo wankansi huyo gunia 20 kwa gharama zote hizo nilizosema hapo. Gunia 20, bei hiyo ambayo atakwenda kuuza kwa wakati huo ni shilingi 35,000. Jumla ya mahitaji yake yote kwenye eka nzima ni 700,000 akiuza hayo mahindi gunia 20. Wakati gharama zote alizotumia ni 700,000 kama 42 hivyo. Mheshimiwa Bashe, hii nani bajeti tunayotenga tunaenda kumlenga mkulima gani? Ni kweli tunataka kuwainua wakulima wadogo leo watoke waliokuwa wanalima kwa mkono wakanunue trekta? Bado najiuliza, pamoja na figa yote hiyo bado hatumkomboe mkulima wa kawaida. Nataka nishauri mambo yafuatayo. Cha kwanza, pamoja na kwamba umesema ruzuku, sisi wabunge tunasema ruzuku ni lazima na Wizara ya Fedha itoe fedha kumpatia waziri wa kilimo akatekeleze. Na kumekuwa na utaratibu ambao sio mzuri sana. Yaani waziri anakuja hapa anaeleza mipango yake, mwisho wa siku Wizara ya Fedha ndio inakuwa kikwazo. Mheshimiwa Waziri, huo muda ambao mkulima anautumia, kwanza anapoteza muda wake wa kutosha zaidi ya miezi 3 kuandaa eneo lake. Lakini kinachokwenda kumkwamisha ni hiyo mbolea. Hivi nani anaweza leo kutumia 842,000 alafu kwenye eka moja akapata 700,000? Mkulima gani ataenda shambani? Na safari hii hali si nzuri sana. Hali si nzuri sana. Na kwa sababu hali si nzuri, mwaka jana tumepiga kelele hapa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais alitoa fedha ikaenda kwa ajili ya ununuzi wa mahindi. Lakini ule muda mliotoa fedha mkwenda kumlenga mkulima wa chini, mlikwenda kupeleka fedha mkanunua kwa wale waliolangua kwa wakulima wetu.
Tunataka fedha iende mapema, lakini na mbolea iende mapema, na si kwenda tu. Lazima Mheshimiwa Bashe, lazima ubadilishe utaratibu na uchunguze kwa kina nini huwa kinatokea kwenye mbolea. Usipojua tatizo, hata ukiweka ruzuku bado mkulima wa kawaida hawezi kufaidika na hii ruzuku. Kila haya ambayo tunazungumza kwenye ushindani wa masoko, lazima mpeleke fedha. Gereza wana maeneo makubwa tofauti na maeneo wanayoyatumia. Leo tunazungumzia uhaba wa mafuta. Mheshimiwa Waziri, hatuhitaji muujiza. Arudia tena kwa siku nyingine leo, hatuhitaji muujiza. Tunahitaji nyinyi mliopo kwenye nafasi leo muweze kuonyesha dhamira zenu za dhati kwamba fedha hata mkiamua leo kuwekeza kwenye magereza 5 tu, tunapozungumza uhaba wa mafuta leo hatutazungumza tena, tutakuwa tunazungumza namna gani tuuze nje, kwa sababu hizi taasisi nguvu kazi wanayo. Ni nyinyi kuwawezesha nyenzo. Ile ardhi naona tuwekeza hapo kwamba kuna fedha imeenda kidogo, tuone kwenye kupima udongo. Mkipima udongo mtajua ni mbegu gani inafaa kuweza kuzalisha kwenye hilo eneo, na hiyo hatutafanya kama sasa hivi ambavyo tunafanya. Maeneo mengi akiona kwamba Singida wamelima vizuri alizeti leo wamepata, sisi tulipata shida ya mahindi, anasema ngoja na mimi nilime alizeti. Lakini kama mmefanya utafiti, mtamwambia eneo lako linafaa kwa ngano na sisi tunakutafutia soko. Ndio wajibu wa serikali kuwasaidia wakulima. Leo mtu akiingia kwenye kilimo inakuwa kama adhabu. Bunge tunataka kafanikiwe. Kama ni ununuzi uanze leo. Huu ni msimu wa mavuno. Nkanzi tunataka tujue soko la uhakika la wakulima wa mkoa wa Rukwa, zao la mahindi, ile ndio siasa yetu, ile ndio pamba yetu, ile ndio madini yetu kwa mkoa wa Rukwa. Hatutaki itokee kama mwaka jana, na lazima utaratibu uwekwe. Isiwe kwamba ikitokea balaa sasa ndio kusema tunamuomba Mheshimiwa Rais. Hapana, lazima tupate mpango wa serikali. Inapofika msimu wa mavuno, serikali mmejipangaje? Soko liko wapi? Kama nyinyi hamwezi kununua, lazima mtafute soko nje ya nchi. Leo mmeenda kujenga kule bandari. Ukiziona zile bandari Kabwe, Kalema, hazionekani faida yake. Tunataka tumie zile bandari tupeleke mahindi yetu Kongo, tupeleke Burundi, yawasaidie Watanzania wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Asante Mheshimiwa.